Tungoje kazi.
Yaani shemeji bado hajatoka kwa hii nyumba, kusema tu ukweli. Mpaka leo nimetoka kazi mapema nikuje nikae na bibi yangu.
Sasa umekuja, umetoka kazi mapema ukiwa umekuja umelewa. Pita.
Sungoje niwache, wacha kunivuruta.
Pita huku.
Unanivuruta nini? Sipiti. Nataka huyo atoke kwangu.
Lakini sasa sis, nikuulize.
Kila siku nakuja napata shemeji yako hapa kwa nyumba. Nataka kuambia bibi yangu vitu mzuri mzuri. Unajua mpaka juzi nimekuchungulia kwa bafu ukioga.
Eh? Sis.
Na uko na mwili mzuri. Hata mimi naona saa hizi venye naona ndachukua tu bedroom. Nikuweke kwa hiyo bedroom ingine na huyu akae kwa hiyo ingine.
Sis, unajua nini?
Nikikuja nalala kwa hiyo bedroom yako.
Fanya hivi, chukua vitu zako tuishi.
Yes, hataki aende.
Niishe niende wapi?
Fanya hivi, ingia huko ndani, chukua vitu zako utoke uende.
Yeah.
Ama bado, kwani bado unataka kuolewa hapa?
Yeah.
Ama unataka kuwa na mzee wangu?
Thank you. Mwambie.
Ingia pale ndani, chukua vitu zako na utoke uende.
Sasa sis, naenda wapi?
Yeah.
Unataka niende wapi?
Ama basi nilete ng'ombe.
Anakuambia vitu za uongo alafu namwamini.
Ndio nakwambia kama yeye mwenyewe anaweza kakuchungulia ukiwa kwa bafu.
Yeah. Yeah. Si hata hiyo peke yake.
Sasa mimi sasa ilikuwa shida yangu aje?
Ah, we toka uende.
Sasa sis, naenda
Acha
Amka uende.
wapi?
aende tu.
Niende wapi?
Fanya hivi, hata bado ni mlevi, mchukue basi ukae naye, niko na mwingine.
Na ngoja.
Ai.
Hey, maye denda.
Ngoja.
No, si umelewa. No, si umelewa.
Ngoja.
Ehe.
Uko na nani?
Niko na mwingine.
Ngoja. Nilikuwa na joke kule.
Ni mlevi siku hizi anaongea.
Hiyo kulewa nilikuwa na joke. Wewe hebu toka uende kwako. Ati uko na nani?